Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko ni rafiki wa shetani, na adui anapenda sana kwetu tunaponungunika. Nimesema hapo mwanzo, kama kuna hali unapitia na ni Mungu ameruhusu, hata useme nimefika mwisho, hata ufunge na kuomba, hata utangetange makanisa milioni, kama Yesu tunayemwabudu ni huyo Yesu huyo huyo wa dunia nzima, basi hauwezi kutoka hapo. Ingawa statement hii ni chungu, hauwezi kutoka hapo mpaka Mungu akutoe kwa wakati wake. Kwa hiyo solution tu, kumbuka wema wa Mungu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wema wa Mungu wa jana. Kumbuka wema wa Mungu wa juzi. Kumbuka matendo ya Mungu makuu. Mtangazie matendo yake makuu. Tangaza wema wa Mungu ambao amefanya kwenye maisha yako. That's the only solution. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ayubu alikuwa amenungunika, lakini hakutoka kwa sababu ya manunguniko yake. Hata kama wewe ni hodari wa kuomba, hauwezi kutoka hapo kwa maombi, utakuwa unapoteza muda. Tumia huo muda kumsifu Mungu, tumia huo muda kumuinua Mungu, tumia huo muda kutangaza matendo yake ya ajabu. Ukiona unashindwa kuomba, tembea hata ndani ya chumba chako tu. Inua gauni hili, mwambie Bwana, wewe ndio ulinipa gauni. Hebu tembea kwenye nyumba yako, shika zile kuta, mwambie Mungu ulinipa hii nyumba. Hebu tembea kwenye chumba chako kimoja, mwambie Bwana Yesu umenipa chumba changu kimoja, unanipa uwezo wa kulipia chumba changu cha kupanga. Hebu tembea nje ya nyumba yako, mwambie Bwana asante kwa banda la kuku. Wewe ndio ulinipa banda la kuku. Haijalishi ninachokipitia, lakini wewe ndio ulinipa banda la kuku. Kama imekushinda kupiga magoti kuomba, tembea kwa miguu yako, mwambie Bwana ulifanya hiki, Bwana ulifanya hiki, Bwana ulifanya hiki. Wale akina mama walipeleka ushahidi mbele ya Petro. Ilikuwa sio mbele ya Petro, ilikuwa ni mbele ya Mungu, na Mungu akafanya muujiza. Wakamwambia angalia hizi kanzu, angalia haya magauni. Kwa ushahidi kabisa ni Mungu alifanya kupitia mama huyu. Mungu atuhurumie. Mungu akamrudisha mama mara pili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mambo yako mengi tu. Chukua wigi lako, mwambie Bwana ile wigi umenipa. Chukua simu yako, hata kama ni kitochi, mwambie Bwana mnaweza kuwasiliana na mama yangu kijijini. Wewe ndio umenipa hii simu. Chukua miwani yako, mwambie Bwana umenisaidia. Macho yangu hayawezi sawa sawa, lakini kuna mtu alinunulia miwani. Ule ni kwa ni mkono wako usioonekana. Wewe ndio umeninunulia miwani. Haleluya. Tembea nje ya nyumba yako, mwambie Bwana, hebu angalia namna ambavyo mchicha unamea. Naweza kutoka na chuma nikiweka mafungu hapo nje, unapitisha watoto wako wananunua. Wewe ndio unanilisha. Nenda pangua. Usahau wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa nini unasahau wema wa Mungu kwenye maisha yako? Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu amenifanya hiki. Wewe ndio ulinifanyia hiki. Nilipokuwa na kazi zamani, hata sasa nimeachishwa kazi, najua una mpango na mimi. Lakini wakati nafanya kazi, hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia. Pekua, mwambie Mungu, unajua unafikiri kwamba ni kuomba tu kwa kufunga macho na kupiga magoti namna hii. Tembea, mwambie Bwana, umefanya hiki na hiki, umebadilisha hiki na hiki. Nenda kwa watoto, angalia mitihani yao, mwambie Bwana, tazama jinsi ambavyo unasaidia watoto kwenye mitihani. Kuna watu wanateseka, watoto wanafeli madarasani, lakini tunasahau ya kwamba kuna vitu unaweza kuvipanga vikafika vitu milioni kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekufanyia. Unaposhukuru hivyo kila siku, unaposhukuru hivyo kila siku, unaposhukuru hivyo kila siku, unapata amani. Alafu kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiruhusu wakati huo, ambacho kilikuwa zamani kinakufanya unungunike, kwa sababu umeanza kukumbuka mambo mema ambayo Mungu amekufanyia, sasa unapata nguvu ya kupanda ule mlima. Ukiona vituko unaangalia tu, unasema Mungu anajua. God is working. God is working. God is working. Kama alifanya kwa kile, hata sasa hapa atafanya kazi. Hata kama alitatua hiki, hata sasa atatatua na hiki. Ukiendelea kuona vituko, baadaye utaona mlima una level wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema unapokuwa na imani hata saizi ya chembe ya haradali, maana yake unaweza kuhamisha mlima, ukauamuru mlima ung'oke, ukajitose baharini. Lakini kwa mtu mwenye moyo wa manunguniko na kusahau mambo ambayo Mungu amefanya, hawezi kuwa na hiyo imani ya kuhamisha milima. Imani ya kuhamisha milima inamkuta mtu ambaye ana amani ndani yake, ana ujasiri ndani yake, anamjua Mungu aliye ndani yake, ya kwamba ni Mungu mkubwa, shujaa wa vita, anayenipigania vita yangu. Mtu Asiyekuwa na shukrani hawezi kuhamisha milima. Mtu anayenung'unika hawezi kuhamisha milima. Utahamishaje milima na wakati mbele yako unaona giza? Utahamishaje milima wakati mbele yako unaona giza? Mimi nawapenda sana wakina mama. Ukiona mambo yamezidi kule ndani, hebu tangaza wema wa Mungu. Tangaza wema wa Mungu. Tangaza wema wa Mungu. Haleluya. Tangaza wema wa Mungu. Mwambie Mungu, hata sasa nyumba hii kuendelea kuwepo, huo ni wema wako. Bora jirani walishasambaratika zamani, kuna mkono wako umeshikilia hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtoto wa Mungu, aidha unaomba au huombi, ni kazi ya Mungu kutulinda. Kama vile Daudi alipokuwa anawalinda wale kondoo, sio kwamba kondoo walikuwa wakiomba na kugaragara wakalalamika kwamba kuna dubu anakuja. Daudi alikuwa anajua kazi yangu kuchunga kondoo sio kuhakikisha wanakula malisho tu, lakini pia na kuwalinda na kuwazunguka na kuwatetea. They were not praying. Walikuwa hawaombi. Hiyo ndio kazi ya babako aliye mbinguni. Unajua, unapokuwa unaendelea kuwa na ufahamu, unaanza kuishi maisha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuombaomba baadhi ya vitu kunapungua. Kuomba baadhi ya vitu kunapungua. Nitaomba tu damu ya Yesu Kristo inifunike, kwa sababu the Holy Spirit is praying inside me. Lakini sitokuwa na hicho kitu kinanisumbua. Nimetoka leo nimesahau kuomba. Mungu anifunike. Nimetoka nifanyeje? Nina ufahamu. Ukiwa na ufahamu ndani yako na roho yako inaongea ya kwamba Bwana ananilinda na mabaya yote. Bwana ananilinda na mabaya yote. Daudi alipokuwa anasema, alipokuja simba na dubu, anasema niliwakamata, na alipokuwa anataka kunirukia namna hii, nikashika ndevu zake nikamua. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo, anawakilisha mchungaji Yesu Kristo. Na ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Ukitaka kujua kwamba ni mchungaji wako na hujapungukiwa na kitu, mbona una changamoto inakusumbua, lakini kila kitu kingine kiko sawa sawa. That is God. Na amekiruhusu kile for the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Amekiruhusu kile for the purpose. Kumbuka wema wa Mungu. Kumbuka wema wa Mungu. Hauna ajira wakati huu, lakini kumbuka wema wa Mungu huko nyuma. Kumbuka alikuponya na ajali huko nyuma. Kumbuka kwamba kuna mkono wake usioonekana ulifanya kazi kubwa sana kwenye maisha yako. Israeli akaangalia akasema, akaiona ile kazi kubwa ambayo Mungu alifanya. Kazi kubwa. Umeajiriwa kazini, unapata fedha, hauridhiki na ile fedha, lakini umesahau kwamba wakati hauna ajira Mungu alikuwa anatuma malaika zake wakulishe, alikuwa anatuma malaika zake wakuvishe, alikuwa anatuma malaika zako unapokuwa unaugua wanakusaidia hospitali. Alikuwa anakutumia malaika zake wakutie moyo. Umeanza kazi mwezi mmoja unalalamikia mshahara, wakati umekaa miaka 10 bila kazi ya kuajiriwa, ulikuwa unaishije? Kumbuka wema wa Mungu kijana. Kumbuka wema wa Mungu mama. We mama unaelia kila siku, kumbuka wema wa Mungu, alafu utangaze wema wa Mungu. Kuanzia sasa, kama maombi yako yalikuwa yanaelekea hivi, geuza gia, elekea kwenye maombi ya kukumbuka wema wa Mungu na kumshukuru Mungu. Utaona tofauti kubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tunakumbuka wema wa Mungu, hata maneno ya vinywa vyetu pia yabadilike, yawe maneno yenye neema ya kumnufaisha kila mtu. Kuna mtu anapitia jambo, alafu kuna watu hawajui kama anapitia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Siku kaja kusikia baadaye, masikio yako anaweza kawasha, alipitia lini? Kwa sababu tumeona mtu anapitia jambo, analia, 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 ana huzuni, ana huzuni. Utamshukuru Mungu saa ngapi? Utamshukuru Mungu saa ngapi? Ukumbuke wema wa Mungu. Ndiyo nguvu ya imani yako, ndiyo nguvu ya kuendelea kumshikilia Mungu. Usipokumbuka wema wa Mungu, hutapata nguvu ya kumshikilia Mungu. Imani yako itafia njiani, my dear. Imani yako itafia njiani.
Kwa sababu napenda kuamini kwamba jinsi tunavyoendelea kukua, tunaendelea kupewa vyakula fulani, tunaendelea kukua. Hata mambo tunayopitia mengine hayafanani na hayalingani na yale ambayo tulipitia wakati tumeokoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mkubwa sasa, kuna neno limejaa ndani yako. Kuna vitu vinakuwa vikubwa vinaendana na kitu ulichokibeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke wema wa Mungu. Yeremia alimkumbuka Mungu katikati ya changamoto, akafufuka tena. Unajua, unapomkumbuka Mungu katikati ya changamoto, unapokumbuka mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya huko nyuma, amani inaingia. Unachangamka. Hivi ushawahi kuona mtu analia, analia, amekata tamaa, alafu Roho Mtakatifu anza kuletea neno moja tu. Neno moja tu, ukachangamka. Ukaanza kuambia watoto, jamani, hem tupike pilau. Watu hawajui kwa nini tunapika pilau leo. Watu hawajui kama tunapika, kwa nini tunapika pilau leo. Hali iko vile vile, lakini wewe uko tofauti. Kanunueni soda. Hem tupike keki. Bwana Yesu asifiwe. Hem tufanyeje? Wekeni muziki tunacheza. Kwa nini? Neno moja. Neno ambalo Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako linakuwa ni nuru. Giza lote linatoweka. Na kumbe manunguniko ni giza. Manunguniko ni giza. Kuna kitu unapitia lakini unaweza kuja kanisani. Kuna kitu unapitia unapata breakfast. Kuna kitu unapitia bado unaendelea kuhema. Kuna kitu unapitia unaweza kusema leo nitoke na familia niende pale. Kuna kitu unapitia na unaweza kufanya kile. Kuna kitu unapitia tunalala tunaamka. Huo ni wema wa Mungu. Chunguza maisha yako. Kuna kitu unapitia lakini hebu angalia mambo mengine yote mengi. Usiruhusu hicho kitu kimoja kikutoe kwenye uzuri wa Mungu, ukaacha kuona uzuri wa Mungu. Usiruhusu hicho kitu kimoja ukazuia Roho Mtakatifu to operate in your life. Usiruhusu hicho kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukumbuka wema wa Mungu. Endelea kuona wema wa Mungu. Mbali na kukumbuka uliopita, lakini uliopo je? Katika mambo mengine uliopo je? Hata katika changamoto unaopitia huko wema wa Mungu. Kwa sababu mataifani wanaharibikiwa, lakini wewe umeendelea kuwepo tu. Kuna shule unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.